Haya, tunakwenda kwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, tunamuuliza akasema nini mtu hukumu ya kujiombea mwenyewe? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema wala yukrahu an yakhussa nafsahu, si vibaya mtu kujiombea mwenyewe dua, illa fi du'ain yu'ammanu alayhi, isipokuwa katika dua wenzako wanaitikia, wewe ndio imam, lazima uombe kwa ujumla. Wa yukrahu raf'u sauti, yeye anasema ni vibaya kunyanyua sauti, sawa, pamoja na kuwa hilo ni jambo ambalo ni khilaf tofauti, kuna wengine ambao wanasema ni sahihi, wengine wanasema sio sahihi, sawa. Sasa huyu ni Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, tunamwangalia katika habari ya tamam. Halafu unakuja kwenye ukurasa 146 namwangalia Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Je, Sheikh, baada ya swala tufanye nini? Baada ya swala ni nini? Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake hiki Adabul Mashi ila Salah ukurasa 146 anasema hivi, wa yukthiru salata ala nabiyyi. Mtume anasema, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema hivi, wa yukthiru salata ala nabii, Muislam amswalie sana mtume, fi yaumiha, siku ya Ijumaa, wa lailatiha, na usiku wa Ijumaa. Kwa hiyo anatufundisha kwamba tumswalie mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya sala ya Ijumaa na siku ya Ijumaa. Sasa tunakwenda sehemu nyingine katika nyiradi, unakuja katika 49, ukurasa 49. Wakati mwingine si vizuri kumsingizia mtu jambo ambalo hajalisema. Unakuja ukurasa wa 49, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kitabu chake Adabu al-Mashi ila Sala anasema hivi, watusannu salatu ala nabii, ni sunna kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, fi ghairi sala, nje ya swala. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah anasema ni sunna kumswalia mtume nje ya swala. Akasema watataakadu taakudan kathira, imesisitizwa sana. Haya maneno Sheikh Muhammad Abdul Wahhab haya katika kitabu chake Adabu al-Mashi ila Sala asema watataakadu taakudan kathira, imesisitizwa sana, inda dhikrihi, anapotajwa mtume, akitajwa Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, akasema wa fi yaumi aljumuati wa lailatiha, na siku ya Ijumaa na usiku wa Ijumaa, yani Alhamis kuamkia Ijumaa, ni sunna sana kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hapa tunafundishwa nini? Tunafundishwa kwamba Waislamu tufanye nyiradi sana, tumswalie mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hapa tumeshamuona Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Kwa ina maana mtu kama atakuwa na bifu, ana bifu zake binafsi.